Hamjamboni wasikilizaji wangu wapendwa, nyinyi ni watu wa maana sana kwa sababu mmetufanya huduma zetu zinaendelea. So kwa hivyo jioni ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. Ninajua ni wengi ambao hawajafika, ni wengi walikuwa na matumaini makubwa na malengo makubwa na ndoto kubwa sana hasa katika siku ya leo, lakini wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa, wengine hawajitambui, wengine wako ICU, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu sisi tuko hai. Ni sharti na ni lazima tumshukuru Mungu kwa sababu hilo ndio jambo la maana ambao Mungu alituumba sisi tumwabudu. Hayo mengine, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Mungu na hayo mengine itaongezewa. So the beginning of loving the God is the beginning of knowledge. Now, nataka tuende kuzungumzia mambo mawili matatu hasa katika upingo wa ndoa. Asielewi na nimeshindwa kuelewa, sijui ni muda tumefika ama ni wakati tumefika mbaya hasa katika upingo wa ndoa. Haieleweki. Ndoa imekuwa tatizo sana, si kwa wazungu, si kwa Waafrika, si kwa Waislamu, si kwa Wakristo, si kwa Baganis, yani imechanganyikana. Nimeona na the only problem imekuwa kwa ndoa ni something very small, understanding each other. Ukishapata partner, ukishaoa ama ukishaolewa, number one, kwanza nyinyi ladies, ukishaolewa jua number one, you are under the custody of your husband, you are under the law. Na kama unajua wewe ni mwanamke, huwezi ambiwa kitu, hautakuwa under the law, under the subjection of your husband. Tafadhali na kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wachana na ndoa. The Bible says, husband, women, respect your husbands. Then men, love your wives. Now, Biblia haijasema ya kwamba mwanamume asipolipa nyumba usimheshimu. Hakuna mahali imesema hivyo. Hakuna mahali Biblia imesema ya kwamba mwanaume asipokupea pesa usimheshimu, si mwanaume tena. Hakuna mahali imesema ya kwamba mwanaume akupeange pesa. Hapana, but inasema the father is the provider of the family. So iko hivi, mume wako akuwe na pesa asikuwe nayo, ni jukumu lako kumheshimu mume wako. Na pia inasema isikuwe sasa katika tendo la ndoa eti mkikosana kidogo na bwanako, kifika kwa kitanda unaambia bwanako mimi siko hapo kwa sababu ulikataa kunifanyia nini, kunibuyia simu, ulikataa kunibuyia gari. No, nasema msinyimane. Mkifika katika tendo la ndoa kila mtu ako na haki, kwa sababu Biblia inasema bora anasema hivi, mume ana uwezo kwa mwili wake, na vivyo hivyo mke ana uwezo kwa mwili yake, lakini mume wake ako nayo. Sijui ni gani, ni nini natuharibu sasa. Juu unapata mwanamke anakuambia ni babe, nataka unibaie simu Oppo, unipaie simu ya Oppo. Mpaka anakuambia mimi sina pesa ya kutosha, nitakubuyia kadogo kwanza, nikipata pesa nitakubuyia hiyo ku. Inakuwa marumbano. So what am I saying? Mwanaume ni kichwa ya familia, hiyo ibaki kuwa hivyo, whether you are educated, whether you have PhD, whether you have masters, whether you are whatever you have, whether you have money, that's none of our business. You have To respect your husband, whether he's rich, whether he's poor, whether he's a cripple, whether he's a mute, whether he has a tumor, whichever the case, the father is the head of the family. And if we can just follow this doctrine, we shall be safe. Men, your wife akuwe mfupi, akuwe mnono, akuwe amebeba, akuwe hajabeba, you have to love your wife. Why? Wakati ukimtafuta, wakati mkichumbiana, ulimpenda jinsi alivyokuwa. Sasa umekaa na yeye siku 3, mwaka moja, miaka 2, umeona Wanjiku ama umeona Moraa ama umeona Atieno, sasa unaona kama bibi yako hafai. Wacha nikwambie kitu moja. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs ya kwamba yale maneno ambayo mwanamke mke wako anakutamkia asubuhi ukienda kazini, ndio maana unapata kibali. Those are the blessings. Nyumba, ndoa ambayo iko na kelele mingi, hakuna baraka. Lakini wakati bwana ukitoka asubuhi, bwana anakuambia, "Mume wangu, ufike salama, Mungu akuongoze." And those are the blessings, because Biblia inasema ya kwamba mdomo yako ndio inabariki na ndio inalaani. Yale maneno watu wanaongea kukuhusu wewe, ukiwa mtukutu ama ukiwa kijana mzuri ama ukiwa mtoto mzuri, sema mtoto nani mzuri, huyu mtoto ni mtiifu, mtoto mwenye heshima. Mungu akubariki, akuonekanie, njia zako zifunguke, ukunywe maji mazuri. Those are the blessings. So the same same kwa ndoa. Mume wakati unaamka asubuhi, Biblia inasema ya kwamba, inasema in the book of Proverbs, inasema, "Who can find a virtuous woman because his price is more than rupees." Je, ni nani atakayepata mke mwema kwa sababu dhamana yake inashinda fedha? Dhamana yake inashinda fedha. So inasema hivi, ule mtu anafanya ndoa inasimama ama familia inasimama ni mke. Mke ndiye anafanya ndoa inasimama. Kama mke hawezi fanya ndoa isimame, Biblia inasema ya kwamba a good wife build his house with his two hands, and the bad wife destroys his own house. So what am I saying? Ukipata wanasema kwa lugha ya Kimombo ya kwamba behind a successful man there is a successful woman. So mtu anatengeneza ndoa ni mwanamke. Na ladies, if you cannot be under the subjection of your men, nakwambia you are chasing the wind. Na men, if you cannot be responsible, we are all both of us chasing the wind. So what am I saying? The fear of God is the beginning of knowledge. And the church, even the leadership, Bible says, ukitaka kukuwa na kiti ya pastor, bishop, evangelist ama kazi ya Mungu, na ambao lazima ukuwe umeoa, na si multipurpose, ama si mtu ameoa wanawake wengi, mwanamke mmoja umsimamie peke yake. Sasa there is no way wewe ni pastor ama reverend unataka kuwa wanawake 10. It cannot make sense. Ama wanawake watatu. It cannot make sense. Inahitaji ukuwe na mwanamke mmoja. Alafu inasema ya kwamba, inaendelea kusema ya kwamba kwenda chini ya kwamba mke mwema anafanya bwanake anaheshimika. Wakati anapotembea anaitwa mbarikiwa. So hii mambo imekuja si dijitali, sijui nini, sijui nini, equal, mwanamke anataka akuwe na responsibility sawa sawa na mwanaume. Mavazi imekuwa siku hizi wanawake wanavaa mavazi ya wanaume. Sijaiona mwanamume amevaa mavazi ya wanawake. So this is what is destroying, because in the book of Deuteronomy says, whoever wears what does not belong to him is abomination in the sight of God. Na sisi pia wazazi, Tusipoweka watoto wetu kwa maadili mema, watoto wanafaa wanatembea ni kama wanatembea naked. A holy father seated there, a holy mother is seated there. Wanasema sasa tufanye nini? What are we supposed to do? Sasa unajua sasa ni digital. Sasa watoto wamekuwa wakubwa. How? Samaki mkunje angali mbichi. So my message is that ndoa iheshimiwe, mambo ya mpango ya kando tuache. Ile kitu umepata ridhika nayo. Or else we are going to die. Sisi tunakufa. Sisi tunakufa. That's why now imefika, it is end time. Imefika mambo yanafanyika, unapata mama, another case in Nigeria. Mama mzazi ameoa mtoto wake. Mama mzazi ako 60 years, ameoa mtoto wake wa 25 years. So it means mama amenyang'anya bwana, mtoto amenyang'anya baba yake mke. You see a sister in, it was in Migori somewhere. Sister na brother, real blood, wameoana. Nataka kufanya harusi. Na sisi na serikali, na nyinyi serikali mambo mmeleta sijui my dress, my choice, whatever you have, nyinyi ndio mmeharibu pia zaidi katika maadili ya jamii. Sisi kama Waafrika, as Africans, let us preserve our culture. Let us not copy everything from wazungu. Eh? Sasa tumetoa homosexual huko from USA tumeleta hapa Kenya ama Afrika. Tumetoa lesbianism huko tumeleta hapa Afrika. Where are we heading to? Where are we coming from and where we are heading to? So my precious people, listen to the gospel, read the Bible, observe keenly, follow the doctrine. That's the only way we can do to make things move. Otherwise, mbele sio kuzuri. Ladies, respect your husbands as the Bible says. Mwanaume alipe rent asilipe, is your husband. Akupee pesa asikupee, is your husband. Hakuna mahali Bible inasema ya kwamba asipokupea pesa usimheshimu. No. Hiyo si contract. Mume, mke wako ni mke wako. Akuwe mwembamba, akuwe mweusi, akuwe mnono, wewe ndio ulimpenda venye yako. Watoto, tiini wazazi wenyu. Kwa sababu inasema in the book of Proverbs inasema, Waefeso, Ephesians. Enyi hiyo verse siku hizi ni kama amuiangalia, amuitazamii. Watoto watiini, waheshimu wazazi wenyu, ndio siku zenyu za kuishi itakuwa mingi duniani. Lakini kwa sasa hii naona lifespan imeanza kuwa kidogo. Mtu akifika 40 ni kuisha anaisha. Why? It is because we disrespect our parents. So for now, let me stop there for now. I wish the best. Kuwa na usiku mwema. Mungu awalinde, awatolee mikosi, awatolee visirani, waganga wa usiku, majini na kila aina ya dhoruba yoyote ile. Na waombea tu baraka ya Mungu, na waombea amani, mlale vizuri. Mungu awabariki, awazidishie, wenye hawana kazi mpate kazi, wenye hawana biashara mkafungue biashara kubwa, wenye mko na maono kubwa mnasoma, Mungu awafungue njia zenyu. Mungu awabariki, awabariki, awabariki. Shalom, shalom, shalom.